Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Idadi ya vifo kufuatia shambulizi la Urusi kwenye kituo cha treni nchini Ukraine yafikia watu 25. Warohingya waadhimisha miaka 5 tangu walipokimbilia Bangladesh kufuatia ukandamizaji nchini Myanmar. Na matokeo ya mwanzo katika uchaguzi wa Angola yamwonyesha Rais Joao Lourenço akiwa mbele. Habari kamili. Kiev. Idadi ya vifo kufuatia shambulizi la Urusi kwenye kituo cha treni nchini Ukraine imepanda hadi watu 25 kufikia usiku wa kuamkia leo. Shambulizi hilo likilenga kituo cha treni katika mji wa Chaplin katika jimbo la Dnipropetrovsk hapo jana. Shirika la reli la Ukraine limesema leo kuwa watoto wawili ni miongoni mwa waliouawa katika shambulizi hilo lililowajeruhi watu 31 wakiwemo watoto wawili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa kwa mara ya kwanza taarifa za shambulizi hilo jana jioni, wakati taifa hilo likiadhimisha siku yake ya uhuru. Tangu vita hivyo vilipoanza Februari, miundo mbinu ya reli nchini Ukraine imekuwa muhimu katika juhudi za kuwahamisha watu katika maeneo mengi ya nchi hiyo. Mwezi Aprili, shambulizi la kombora kwenye kituo cha treni katika mji wa mashariki wa Kramatorsk liliwaua raia 57 wakati wakisubiri kusafirishwa hadi maeneo salama ya magharibi mwa nchi. Dhaka. Mamia ya maelfu ya wakimbizi wa Rohingya wanaadhimisha leo mwaka wa 5 tangu walipohama Myanmar kwenda Bangladesh. Marekani, Umoja wa Ulaya na mataifa mengine ya magharibi yameahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za wakimbizi hao za kutafuta haki katika mahakama za kimataifa. Bangladesh inawahifadhi zaidi ya wakimbizi milioni 1 wa Rohingya waliokimbia Myanmar kwa miongo kadhaa, wakiwemo karibu 740,000 waliovuka mpaka na kuingia nchini humo Agosti mwaka 2017 baada ya jeshi la Myanmar kuanzisha kile lilichokiita operesheni safisha dhidi yao kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na kundi moja la waasi. Hali ya usalama nchini Myanmar imekuwa mbaya zaidi tangu jeshi lilipochukua usukani mwaka jana, na jitihada za kuwarejesha nyumbani zimeshindwa. Bangladesh imejaribu mara mbili kuwarejesha nyumbani lakini imeshindwa tangu mwaka 2017. Waziri Mkuu Sheikh Hasina alisema suluhisho pekee la mgogoro huo ni kuwarejesha katika ardhi yao ya Myanmar. Geneva. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema leo kuwa anakusudia kutoa ripoti iliyosubiriwa kwa muda mrefu kuhusu namna China inavyoishughulikia jamii ya Uighur katika mkoa wa Xinjiang ifikapo mwishoni mwa muhula wake wa miaka 4 wiki ijayo. Bachelet, rais wa zamani wa Chile, amekumbwa na ukosoaji mkali kutoka kwa mashirika ya kiraia kwa kutokuwa na msimamo mkali dhidi ya China wakati wa ziara yake ya mapema mwaka huu, na amesema hatogombea muhula wa pili kwa sababu za kibinafsi. Ripoti hiyo imekuwa ikitayarishwa kwa miaka 3 na mpaka sasa haijachapishwa kutokana na sababu zisizoeleweka. Akizungumza leo katika kikao cha waandishi wa habari mjini Geneva, Bachelet amesema alihitaji muda ili kujumuisha taarifa mpya katika ripoti hiyo kufuatia ziara yake ya mwezi Mei nchini China. Luanda. Angola inasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi ulioshuhudia kinyang'anyiro kikali katika historia yao ya kidemokrasia. Matokeo ya mapema yanaonyesha rais wa sasa Joao Lourenço anaongoza, lakini upinzani pia unadai kuwa uko mbele. Matokeo ya awali yaliyochapishwa leo asubuhi na tume ya uchaguzi ya Angola yamekipa chama tawala cha MPLA asilimia 52.08 ya kura, huku asilimia 86.41 ya kura zikiwa zimekwisha hesabiwa. Chama kikuu cha upinzani cha UNITA kikiongozwa na kiongozi mkakamavu Adalberto Costa Jr kina asilimia 42.98, lakini naibu kiongozi wa UNITA Abel Chivukuvuku amesema hesabu za chama hicho zinaonyesha kuwa kinaongoza. MPLA imeitawala Angola kwa karibu miaka 50 tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kutoka kwa Ureno. Zaidi ya watu milioni 14 walisajiliwa kupiga kura. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Paris. Rais Emmanuel Macron anaanza leo ziara yake ya siku 3 nchini Algeria. Ziara hiyo inalenga kushughulikia masuala mawili muhimu: kuimarisha mahusiano ya usoni ya kiuchumi wakati akitafuta kuuponya majeraha iliyoyarithi kutoka enzi ya kikoloni, miaka 60 baada ya taifa hilo la Afrika Kaskazini kupata uhuru wake kutoka kwa Ufaransa. Ziara hiyo inafanyika ikiwa ni chini ya mwaka mmoja baada ya mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili ambao ulichochea mivutano ya baada ya ukoloni. Vita vya Ukraine pia viliimarisha hadhi ya Algeria kama mshirika muhimu wa kuuza gesi barani Ulaya. Macron, ambaye ameandamana na mawaziri wake 7, anatarajiwa kukutana na rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune katika kasri la El Mouraida. Hii ni mara ya pili kwa Macron kuitembelea Algeria akiwa rais. Katika mazungumzo yake ya simu na Tebboune Jumamosi iliyopita, alisema ziara hiyo itasaidia kuimarisha uhusiano wa pande mbili. Kabul. Msemaji wa kundi la Taliban Zabihullah Mujahid amesema leo kuwa bado hawajaupata mwili wa aliyekuwa kiongozi wa mtandao wa kigaidi wa Al-Qaida Ayman al-Zawahiri na wanaendelea na uchunguzi. Marekani ilisema ilimuua kiongozi huyo katika shambulizi la kutokea angani mjini Kabul mwezi uliopita. Maafisa wa Marekani walisema jeshi la Marekani lilimuua al-Zawahiri kwa kombora lililofyatuliwa na ndege isiyoruka na rubani wakati akiwa amesimama kwenye roshani ya chumba chake mwezi Julai. Mauaji hayo ni pigo kubwa kwa Al-Qaida tangu vikosi maalum vya Marekani vilipompiga risasi na kumuua Osama bin Laden zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Tehran. Mazungumzo kuhusu mpango wa kuyarejesha makubaliano ya nyuklia na Iran yanaendelea vyema. Iran imesema leo kuwa inatathmini pendekezo la karibuni kabisa kuhusu mwafaka huo. Iran ilipokea jibu kutoka kwa serikali ya Marekani hapo jana kuhusu pendekezo la mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell na la maandishi ya makubaliano hayo. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Iran Nasser Kanaani amesema leo kuwa Tehran sasa itapitia kwa umakini jibu la Marekani na kisha kutangaza mara moja uamuzi wake kwa Umoja wa Ulaya. Iran ilikuwa imeutumia Umoja wa Ulaya jibu lake kuhusu pendekezo la Borrell wiki iliyopita na pia mapendekezo kadhaa ya marekebisho ambayo Marekani imeyapitia na kuyajibu. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Msikilizaji, mchana huu tutaanzia nchini Kenya, huko magavana 45 kati ya 47 watakaoongoza kaunti za nchi hiyo wanaapishwa leo baada ya kushinda wakati wa uchaguzi wa wiki 2 zilizopita. Katika taifa jirani la Tanzania, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran anayetembelea nchi hiyo, utasikia jinsi taifa hilo linavyotumai kunufaika na mahusiano yake na dola hiyo ya Uajemi na kadhalika. Tutaumulika mzozo kati ya Urusi na Ukraine, na taarifa zinasema raia 22 wa Ukraine wameuawa kwenye shambulizi la kombora la Urusi la hapo jana. Kama ilivyo ada ya msikilizaji, unao nafasi ya kutuandikia maoni yako kuhusiana na taarifa utakazozisikiliza.